Usiniulize kwa nini ulipiga Rafu risasi. Rafu ni mtoto. Ungemuuliza kwanza, Rafu ni mtoto kwangu.
Kwa nini si nilikuwa hapo?
Na alinikasirisha.
Si nilikuwa hapo.
Alinikasirisha. Okay, ulikuwa hapo lakini ulitoroka. Rafu alinikasirisha. Rafu hawezi nipigia kifua ati lazima mimi anti yake niwachane na wizi ya watoto hapa. Ile kitu nimekuita hapa, nataka urudi saidi yangu. Eric. Nataka urudi saidi yangu.
Ati? Rudia.
Nataka urudi saidi yangu. Uachane na Rafu. Hiyo ndio kitu imefanya nikuite place kama hii. Kubali. Aya. Eh? Unafanya nini ndio hiyo? Wachana tu na mimi.
Hii.
Wachana na mimi, Eric. Wachana na mimi. Si unaona kisu imejikunja. Leo Rafu alikupeleka kwa mganga mgani?
Hello guys. Tuko mahali ingine hapa na before niwaambie place tuko, jana usiku Rafa alikuwa ameshalala na nikapigiwa na mamangu. Vile alinipigia akaniambia anataka kuniongelesha, na kitu kiniambia nikate, kitu kiniambia acha tu nisikize vile anaongea.
Na wewe uliongea na yeye na hukuniambia hata uliniambia asubuhi bwana.
Sikuwa nataka kunikusumbue cause najua ungelala. Na so hiyo usiku yote mimi nahisi kulala, nilikuwa nafikiria vile naweza fanya kitu yenye tunaweza fanya ili nikuambie asubuhi, then tufikirie sisi wote sasa from that time till now. Na vile tuliongea,
Yeah.
niliongea na yeye nikamsikiza, akaniambia kuna place nitakutumia, nitakupinia location, tukutane hapo tuongee vizuri. Cause nilimwambia si uniambie tu hiyo kitu tu kwa simu, cause nilikuwa nataka ni record. Akakataa, hatuwezi ongea kwa simu, lazima tu tukutane. Akasema, akaniambia na usijaribu kuja na Rafu, kuja peke yako.
Yes. Guys, hiyo naye alinieleza. Ndio maana yake mimi niko kwa kamera na tumefika kwa hiyo location yenye alitumwa.
Yenye alipin
So hapa penye tuko hiyo kwa ukiangalia map hiyo direction vile alimpea Eric ni hii area.
hii area, tuko tu karibu kufika
So mimi sitaki Mama Shifuna nione. Nataka ajue kwamba Eric ndiye alikuja peke yake.
Peke yake.
So tunataka kumtafuta, hata sijui kama ashatuona ama hajatuona.
Na nadhani bado.
Tujispot tu penye yako. Eric atafollow map, mimi nitabaki hapa.
Na kamera.
Nitabaki na kamera nyuma nijifiche. Nione chenye wanafanya. Since mimi siwezi enda hapo juu ya mguu yangu, siwezi jua mama kwa after what, unaona? So
So idea yenye tuko nayo hapa leo, tunataka kumaliza huu mama.
For good, for good guys, for good.
Tumechoka, tumechoka. Nataka tu kujifanya tu namsikiza, namsikiza, nisikie tu hizo vitu zake hadi niseme hey, hey. Hiyo nadhani hiyo itakuwa sawa. Hata naweza mdanganya ati naweza fanya kazi naye
Yeah.
ili tu ni gain trust yake then tumalize. Because mimi naye nimechoka na ni mama yangu.
Tactics yenye tunatumia ni ile yenye tulisikia. Okay, watu wengi wamekuwa confused kutuambia bwana kivuli.
Kivuli yake leo ndio tunataka kumaliza.
Hebu nionyeshe yenye umebeba.
Nimebeba kisu hapa, iko sawa. So hiyo kivuli
Kudunga kivuli yake. Alafu malizana Mama Shifuna kabisa.
Mama Shifuna kabisa kabisa. Hapo hapa haizi gundua ati nimebeba kisu, si ndio?
Mama Shifuna kwisha maneno.
Hebu angalia. Haizi gundua.
Hapa haiwezi gundua. Hebu angalia map, hebu angalia map vizuri. Angalia tu map vizuri.
Left ni wapi? Vile nisimama hivi left ni wapi?
Hii side.
Kwa huko. Iko hivi. Leo. Then nataka tu kuniiwe tu normal tu, asijue kuna kitu. Acha nitembee normal, si ndio?
Hebu angalia vizuri, hapa ni wapi?
Ah, Wale ni kama wakulima. Unaona mwingine ako na jembe.
Hao
Saa zingine wanajua tu washapewa kitu. Hmm? But sasa washapewa kitu.
Mbona map inatupeleka tu penye wako?
Ama ni mmoja wao wanataka kutumaliza, kunimaliza.
Huwezi jua.
Na huku nimemuona. Kwanza amekaa hadi chini. Amekaa hadi chini, amekaa hadi chini. Vizuri.
Sasa
We, enda na hiyo side nyingine. Upata jua. Sema huku ndio huko. Kwani siku hizi unakaa tu kwa kichaka, msitu msitu.
Ah, nilikuwa nimekuja tu kupumzika hapa, mtoto wangu.
Si ungeniita kwa nyumba nikuje tuongee kwa nyumba. Kwa nini?
Sikuwa nataka watu wajue tunaongea nini.
Watu wa gani sasa? Na mimi si ni mtoto wako, sasa unaficha nini?
Sijakataa, wewe ni mtoto wangu.
Ha?
Ah, hebu tosheka tu na hapa. Hapa ni place poa juu hakuna mtu mwenye anasikia, hakuna mtu mwenye anaelewa ni nini.
Mimi nijue na kuogopa ama wale ni watu wako wanataka kunishika.
Wako wapi?
Ndio wale?
Hapana, mi sijakuja na mtu. Sijakuja na mtu.
Kwa sure?
Siwezi kukuita nikiwa na watu wabaya wanataka kushika. Siwe ni mtoto wangu, Eric.
Sasa mimi ni mtoto wako na ulinigeuza mwenda wazimu. By the way, umeniita nini hapa?
Ah, ah, sikia baba, sikia, hebu sikia kababa, nielewe.
Acha kuniita kababa. Kababa ni nani?
Hapana, sikia tu. Unielewe.
Hebu nikuulize. Hey. Unajua sijaipata chance ya kuongea na wewe vizuri. Ulikuwa unafikiria aje ukinigeuza mwenda wazimu?
Eric, hapana, si wewe unajua ni target yangu ilikuwa nani. Na hiyo mambo ya nawazimu wachana nayo.
Ah ah.
Wewe hujui hata nimekuita tu.
Sasa nikuulize, mtu akigeuza mwenda wazimu, then ukutane na yeye, unamwambia achana na mambo ya hiyo ati ili
Si hiyo yote utanisamehea, nitakuomba tu msamaha. Unataka niseme aje, mtoto wangu?
unajua aje nitakusamea.
Utanisemea juu nilikubeba mimba miezi 9. Na hata wakati nilikuwa nakufanyia hiyo mazingaumbo ya waganga, nilikuwa nahitaji Rafu, si wewe.
So
Ndio ilifanya nikuwekee dawa, ngoja, ndio ilifanya nikuwekee dawa. At least nipatane na Rafu.
So unanitumia ili upate rafu.
Eric, ni nini? Ni nini?
Unanitumia ili upate rafu, si ndio?
Mi nimekuita tu na roho safi, sina ubaya.
Si hata mimi nimekuja.
Sina ubaya.
Nimekuja nikusikize. Ah,
Ndio maana uliona nilikupigia na kweli uliona tu ni mamangu, acha nishike si. Juu nimekuwa nikikupigia masimu zako huko unashika.
nime wewe acha kusema hiyo mambo ya simu. Karibu nikate hiyo simu yako.
Hapana. Ungeikata juu mimi ni mama yako na mamako lazima mamako hata akuwe mchawi, mamako hata akuwe chokora, mamako hata akuwe nini. Mama ni mama, Eric.
But chenye unafanya naye hata kama mama ni mama, siwezi kubaliana kuendana na wewe juu ya hiyo.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa
Nafanya nini mbaya? Ni nini nafanya mbaya?
hey. Yaani haujui totally chenye unafanya mbaya.
Eric, wewe ni mtoto wangu.
Kwanza wacha nikwambie, kwanza umepiga Rafu risasi. Nikanyamaza. Hmm?
Rafu ako, mbona usiniulize kwa nini ulipiga Rafu risasi? Rafu ni mtoto. Lakini ungemuuliza kwanza, Rafu ni mtoto kwangu.
Kwa nini si nilikuwa hapo?
Na alinikasirisha.
Si nilikuwa hapo.
Alinikasirisha. Okay, ulikuwa hapo lakini ulitoroka. Rafu alinikasirisha. Rafu hawezi nipigia kifua ati lazima mimi anti yake niwachane na wizi ya watoto. Hapana, na hiyo ndio biashara nafanya. Hiyo ndio kazi mimi nafanya.
Yaani ulisema huwezi acha hii kazi.
Kazi kuacha sioni. Sioni kabisa kabisa kabisa.
Eric, wacha nikwambie kitu moja. Nataka unisikilize kama mama yako tafadhali. Nataka unisikilize kama mama ya na usiwe umeambia Rafu nakuja kumiti na miti huku.
Haya. Ah, mimi simuona mimi niko tu, si mimi niko tu na simu yangu.
Usiwe umepinia Rafu location kwa sababu Rafu akijua umenipata. Rafu ni mtu mwenye anaweza nitafutia watu wakuja wanimalizie hapa.
Mimi sijapin anything. Mimi nimekuja peke yangu vile tuliongea.
Sijaona.
Si tuliongea. So hebu angalia. Angalia around, hakuna. Hakuna. Mimi nimekuja hivi. Si nimekuja na hapa. Kuna kitu. Mimi nimekuja hivi.
Mi naogopa mambo ya Rafu. Rafu si mtu mzuri. Ni mtoto wa sister yako wa mama yako mdogo, lakini hapana.
Haya. Sawa, nimekubali.
Hapana.
Sitaki mambo ya Rafu, si ndio?
Mhm.
Haya. Sasa niambie, umeniitia nini hapa? Nikuje nikusikize. Ama lazima nikae chini?
Usikae. Kuja kaa hapa, kuja kaa hapa, kuja kaa hapa.
Ah, sasa mimi hata niko sawa. Siwezi kaa karibu na wewe.
Suka hapa Eric.
Ah ah. Siwezi kaa karibu na wewe. Hebu niambie tu chenye umekuja kufanya.
Kwa nini? Okay, ile kitu imefanya nikuite hapa ni kitu moja.
Mhm. Mm.
Si wewe ni mtoto wangu
Ehe.
na nilikubeba miezi 9 nikakuzaa
Mhm.
na nimekusomesha kila kitu nimekufanyia.
Asante, nimekubali.
So ile kitu nimekuita hapa, nataka urudi saidi yangu.
Mhm.
Nataka urudi saidi yangu.
Ati? Rudia.
Nataka urudi saidi yangu, uachane na Rafu. Hiyo ndio kitu imefanya nikuite place kama hii, mahali penye watu wasikii, ndio hata ukiniuliza narudi saidi yangu kufanya nini, ndio nikuelezee tukue kitu kimoja.
Mhm. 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 Yaani ni kama wewe akili yako si mzuri. Wewe uko na akili kweli?
Akili yangu inafanya kazi mzuri sana.
Mimi nikurudie. Sasa nirudi nifanye nini? Mimi kwanza
Eric, usijione mrefu.
we ona.
Hii kukua watu umekuwa kuwa hii mrefu hivi, ni mimi nimekulea Eric.
Sasa ona, nataka nataka nikupee advice.
Mbona usinielewe?
Sawa, nataka aya umeendelea, nimekubali, lakini ulikuwa nakula chakula nyingi kuniliko.
Ah, mbona usinielewe?
Ona vile nimekonda, ona vile wewe uko.
Sio ni mwili ya baba yako?
Oh, sasa nimechukua mwili ya babangu.
Eh, wewe umechukua mwili ya baba yako.
Sawa, tuachane na hayo mambo ya mwili.
Mhm.
Hii mambo
Advice gani unakuja kunipea? Na ninakwambia urudi saidi yangu.
eh, acha nikupea.
Unajua ukirudi saidi yangu nitajua venye nitapata raha.
Ah ah, hebu tutoe hii mambo ya Rafu hapa tuweke kando kidogo, nikupee advice kidogo.
Mhm.
Acha nikwambie.
Mm.
Mam, tumepata pasta mzuri
Pasta wa nini?
wa kanisa.
Kufanya aje?
Pastor Joshua na atakusaidia.
Aje?
Atakusaidia urudi kwa Mungu, wache na uchawi. Nakwambia, ona, nataka kusaidike.
Ile kitu nataka Eric, nisikilize kama mama yako. Unajua wewe ni mtoto kwangu, hufai kunipea advice.
Ah ah, ona, saa zingine, ona, acha nikwambie.
Hata mimi mwenyewe najua mpasta wanakuanga. Unanielewa? Najuanga pasta anakuwa.
Ndio, acha nikwambie. Saa zingine mtoi wako anaweza kuwa wise kukuliko.
Mhm. Mhm.
Sasa nisikize.
Sasa nikusikilize aje?
Nataka kurudi kwa Mungu walai.
Nirudi kwa Mungu kufanya nini? Nirudi kwa Mungu kufanya nini? Hii biashara siwezi wacha.
Sasa uchawi inakusaidia, uchawi inakusaidia na nini?
Mi si mchawi. Wewe umeniona nikiwa mchawi? Hapa mahali niko kuna unaona waganga wako nyuma yangu.
Mam, hebu mam, hebu kumbuka tangu place umetoka. Kumbuka vile ulikuwa, vile dada alikuwa. Yaani tangu tu dada kufe tu hivi ukaingia kwa uchawi. Hii, hizi ni nini?
Yaani wacha nikwambie. Nataka nikwambie vizuri.
Oh, so
Unajua wakati babaka alikufa ulikuwa class 2.
hii,
Na nimeng'ang'ana na wewe nikang'ang'ana na wewe nikang'ang'ana na wewe nikafika hapo mahali umefika. Watu wa kwenyu wote hawakutaka kutupea usaidizi katikati yangu mimi na watoto hawa watoto wengine walikataa.
so vile dada alikufa, oh, ndio nimeanza kuziconnect. Nimeweza kuziconnect. Kwa vile dada alikufa tu hivi, kwanza kuwa na marafiki. Nikiingia kwa nyumba wanatoka.
Na si hawa ni walikuwa marafiki wa chama, wa mama wa chama.
Nikiingia kwa nini nilikuwa naingia tu hivi kwa nyumba tu hivi? Unaona tu mimi nimemaliza, acha niende. Kwa nini?
Na sasa si wewe ulikuwa unaingia kwa nyumba ukitoka shule 6:30. Na sasa hiyo tumemaliza kuongea, sasa hii
Kila time nikitoka nikiingia tu hivi wanatoka. Mlikuwa mnasema nini na hao mama?
hakuna. Wewe ulisikia tukisema nini?
I think hapo ndio ulianzia uchawi.
Uchawi nilipewa na nani? Nilipewa na mama nani?
Unadhani sasa
Sasa unataka kuniambia huyu mama Anita na mama Amy na mama
unajaribu kusema sijaiona chini.
Mimi sitaki kuwajua jina.
Mama Karo. Hao ndio wali
Kuna nilikuuliza jina lao? Sijai kuuliza.
Hujai niuliza, lakini si unajua watoto wao. Alafu ni nini?
Mam, si usaidike tu.
Nisaidike kiaje? Nisaidike kiaje? Nisaidike kiaje? Nataka nisaidike kiaje?
Ona Mungu.
Eric, unajua ndio nikuja nikupigie simu, haujui ni nini ilifanya nikupigie simu. Mimi ninakwambia siwezi kosa kufanya biashara yangu sababu ya Rafu. Na Eric, ile kitu yoyote unataka mi nitakununulia, iwe gari nitakupea, ikiwe ni nini nitakununulia, lakini rudi saidi yangu tafadhali, tafadhali tu nitakubuyia gari eh.
Msema utanibaia gari. Msema utanibaia gari. Walai. Oh.
Bora tu urudi upande wangu, na hata tukiachana hapa kuongea na wewe maongezi yenye tunataka kuongea, ukirudi kwa nyumba ya Raf, usimwambie ulikuwa unaenda kumiti mama.
Mimi siwezi mwambia. Kama nimekuja hapa bila kumwambia, sasa naweza mwambia aje?
Basi usienda kumwambia ati nilikuwa naenda kumiti mama alikuwa anataka hivi na hii. So ile kitu nataka ni mimi na wewe sasa kama familia.
Siwezi. Oh, sawa, sawa, nimekubali.
Unanielewa?
So nikikuungana na wewe, so utaniambia place hii nguvu yako inatokea. Ni wewe, sasa ni mimi ni mtoto wako.
Hapana. Hatujafikia hapo. Mimi haujakubaliana na mimi. Ile kitu nataka uniambie, mam, nitarudi saidi yako tupate njia ya kushika Raf. Mimi Raf ndio nataka kumshika, nimfungie mahali hata sitaki kumuua.
Na hii mambo ya Raf nimekuambia tuweke kando kidogo tuongelee.
Mimi Raf ndio amefanya hata nikuite hapa sana sana.
Ah ah, Raf ni achi.
Juu nimejaribu njia zote Raf hapatikani.
Sasa ona, ona. Sawa, nimekubali.
Wewe ndio the main.
Tuweke Raf kando, niachie Raf, si ndio? Sasa tuongelee hii mambo vile hii nguvu yako tunaweza pata ati.
Unataka nguvu yangu itoke wapi?
Si hata mimi nataka
Ah, Eric. Wacha kushinda, unataka nishinda nikikupembeleza?
Ah ah.
Hata afadhali ningebaki na ule mtoto Shifuna. Shifuna alikuwa ananisikianga maneno.
Oh, uko na mtoto mwingine?
Eh, wakati babaka alikufa si nilizaa na baba mwingine. Ananielewa kama kitu ingine. We na shida unataka aje?
Oh.
Unataka aje, Eric? Unataka aje?
Kumbe hii ni Mama Shifuna si nickname.
Ah, wacha kuniuliza umafi. Hiyo ni umafi unaniuliza. Unanielewa? Hiyo ni umafi. Wewe ndio kijana mkubwa mwenye niliachwa na yeye huko Nyalenda. Unanielewa? Babaka alikufa nikiwa mnyanga. Hiyo nilikuwa must nitafute mtu mwingine. Na bahati mbaya, bahati mzuri nikazaa mtoto nikampea jina ya Shifuna. Si nickname. Umenielewa? Sasa sitakupembeleza sana juu unajionanga wewe uko mmoja, watoto wenyu wengine walikufa wakiwa wadogo. Usinichezee akili, Eric. Nataka tuelewane kitu moja. Wewe ndio first born wangu.
We ni kama kuna siri nyingi yenye sijui.
Siri gani? Siri kama gani? Singekuambia.
Mi naona hata wewe ndio uliua dad.
Niliua dadi, nilimuua na nini?
Mi sikuoni vizuri.
Nilimuua na nini? Nilimuua na nini? Juu najaribu kukuambia Eric tufanye hivi, umekataa.
Sasa hebu nifikirie tu vizuri.
Eric tufanye hivi, umekataa.
Hebu nifikirie tu vizuri.
Kitu ya kwanza unafika hapo unaniuliza huku ni wapi umekuja kukaa? Kwa nini sijakupeleka kwa nyumba? Wewe unajua niko naishi wapi siku hizi?
Sijui, sitaki hata kujua. Sasa najua nifanyie nini. Place unaishi najua nifanyie nini. Ha? Kama umenigeuka nikakuwa mwenda wazimu.
Wacha nikwambie, Eric.
Unataka kuniua.
Ndio. Wacha tu nikwambie.
Ah ah, ah.
Ah, simama hapo. Mimi sina kitu yoyote.
Eh, simama tu hapo.
Sina, sina.
Eh, simama tu hapo.
Sina, usione ni kama nimebeba kitu nataka kukupea, sina.
Ah ah, ah ah ah. Distance. Distance.
Mi mamako unaniambia distance.
Mamangu, chenye umenifanyia siwezi nikasahau. Chenye umenifanyia.
Kwa hivyo nikae mbali na wewe kama mtu mwenye hujui.
Eh, hiyo distance ndio tuweke.
Eh,
Tuweke tu eh. Ongea, mimi nimekwambia nimekuja kukusikiza.
sijamaliza, sijamalizana na wewe.
Umemaliza? Aha.
Ah, sijamalizana na wewe.
Eh, niambie.
Utakubali urudi saidi yangu? Hiyo ndio jambo ya muhimu sana tena the main yenye ilifanya nikuita hapa.
Sasa hebu tuelewane.
Eh, tuelewane. Niambie.
Nikikubali kurudi side yako,
Mhm.
utaachana na Rafu.
Si sasa huyo Rafu ndio anataka through wewe.
Sasa ona. Eh, huwezi badilika.
Unarudi saidi yangu, unarudi saidi yangu tufanye biashara gani kama si ya Rafu?
Wewe si nikusaidie.
Unisaidie aje?
Ah?
Unisaidie aje?
Yaani dada alikufa tu hivi Mungu ukatupa mbali.
Ulitoa tu Mungu ukatupa. Kaona waganga, kaona kuuza watu. Hebu nikuulize tu saizi.
Nimeuliza. Leo nimekuita tuongee.
Haya, sawa.
Chochote chenye uko nayo kwa roho, mimi nikuambie hii venye nataka.
Haya.
So, wacha kusonga nyuma.
Haya, yani ona saizi najua mimi unipendi.
Nakupenda.
Ngoja tu. Ngoja. Si nimesikia kuna mtoto mwingine anaitwa Shifuna. Mimi nilikuwa najua hiyo ni nickname. Sawa. Saizi huyu mtoto wako Shifuna, usikie tu mtu amemkidnap akamkatakata akatoa pati zote za mwili, utasikia aje?
Sitalingana.
Ah, nijibu tu vizuri kama wewe.
Labda huyo mtu pia atakuwa kazi. Unajua, acha nikwambie Eric, hii kazi ya kukidnap watoto na kuwakatakata pati zao za siri ni kitu yenye unaendanga pale unakula kiapo. Leo acha nikufungulie roho nikwambie. So ni kiapo nilikula. Unaulizwangwa wewe pia akifanyiwa hivyo utakubali? Unasema yes, nitakubali. Na ndio maana huyo mtoto unaona naita Shifuna huyo, si ati nampenda na nakupenda kuliko yeye. Juu nilikuwa najua anytime kuna wakati na siku hata anaweza chukuli. Na ndio unaonanga anytime tukimeet na wewe Eric, hata nikiwa na bunduki tunapatana paka na rafu hapo na shuti rafu mkuu na wewe hakuna kitu yenye huwa nakufanyia.
Mi hiyo time ulikuwa unataka kuniuza ili upate pesa. Unadhani sijui? Unadhani sijui?
Unataka kuhusia nani?
Boss wa Dubai?
Nani alikuambia hiyo maneno?
Hey. Wewe unadhani mimi ni mjinga, si ndio?
Eric, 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 wewe ni mtoto wangu, nielewe.
Unadhani mimi sijaona anything?
Wewe ni mtoto wangu. Kubali tu useme mama, nimekubali. Tafadhali.
Hey. Eh, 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 eh. Wewe, wewe.
Sasa unataka tufanye aje? Nataka tufanye aje? Niambie unataka tufanye aje?
Unataka tu vizuri. Turudi, si ndio?
Mm.
Eh.
So niambia venye tutafanya. Wewe ni kijana wangu. You are my son.
Mimi ni kijana wako, si ndio?
Tena first born.
Last born, si ndio?
Yeah. Tufanye aje? Hiyo ndio kitu nataka uniambie tu mama Shifuna. Tufanye 1 2 3, tufanye. Tufanye aje?
Naona mi vile uliniambia unaweza nibuyia gari.
Kwa hivyo nakubali hii maneno.
Hmm?
Unakubali hii maneno?
Hii maneno yako naona iko sawa.
Aha. Tufanye aje? Ndio huku kwote sioni mtu. Kubali. Aya. Eh? Unafanya nini ndio hiyo? Wachana tu na mimi. Wachana na mimi Eric. Wachana na mimi. Si unaona kisu imejikunja. Leo Rafu alikupeleka kwa mganga mgani? Eh? Sana. Wewe kababa.
Wacha kuni eh, eh. Eh, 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 eh.
Eric. Eh? Ni mganga mgani mlienda? Akawaambia enda tu venye anakuita. Hii ni ngaro ya Rafu. Ulipimia Rafu my friend. Na hakuna mganga anaweza wapea advice ya kuniua kama sio wale wangu. Na ndio maana na kwa hata wewe ni mjinga, ungekubali urudi saidi yangu.
Siwezi kubali. Siwezi kubali. Siwezi.
Kisu si ndio hiyo imejikunja.
Eh.
Umedunga nini kichwa? Kichwa yangu ikusuangi, mwili yangu ikusuangi kuanzia hapa mpaka chini.
Eh, eh, eh.
Mi ni mawe mtu wangu. Umekataa mambo yangu, nimekuita.
Siwezi.
Kwa hivyo saa ile nilikupigia jana simu, mlikaa chini na Rafu mkaanza kuongea, Eric, wacha tuende kwa mganga fulani tumalize huyu mama mara moja, hata tusimpeleke kanisa.
Mimi mimi na mganga siwezi ingiana nayo.
Na kisu nani amekupea njia ya kuja kuchinja kifuli yangu? Hapa ni yule pasta wenyu.
Hizo giza zako hizo.
Eh, zitafanya?
Eh, mi eh, eh, eh.
Umeenda?
Usinipigie simu tena.
Haya.
Usiwahi nipigie simu tena.
Eric, kuja nikwambie, kuja nikwambie.
Usiwahi nipigie simu tena. Ah, nikuje kufanya nini?
Tukuje.
Mimi kwa chenye najua mi pia vile uko hivyo huwezi nifanyia kitu.
Eric, Eric,
Nimezingirwa na damu ya Yesu, huwezi nifanyia kitu.
Wewe tafuta Yesu.
Kisu umetoa kwa pasta.
Tafuta Yesu.
Kisu ni ya
Tafuta Yesu wewe. Tafuta Yesu.
Yaani wacha nikwambie.
Acha kuni
Nakupenda.
Upendo yako tafuta nayo Yesu kwanza. Hiyo upendo. Tafuta Yesu nayo tunikujie.
Sasa pasta aliwaambia mkuje na kisu mnimalize ama
Eh.
umeenda.
Acha kuniita. Eh. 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 Sawa. Wow, umeona? Umeona? Ona, ona kisu, kisu. Ona. Kwa nadunga kichwa yake. Eh, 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 oh mama wallahi.
Sasa atauliwa aje?
Kama kisu inajikunja. Ona. Mungu atulinde. Mungu tulinde. We, turudi kwa nyumba. Tutoke hapa.